Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa wanabiashara ambao wanamiliki kampuni ya kuzalisha sukari hapa nchini Kenya ya Mumias kutoka kule sehemu za magharibi, kwa sababu rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto hapo awali alisema ya kwamba hatawapea ruhusa hawa ambao wanamiliki hii kampuni waendelee kunyanyasa Wakenya, kwa sababu hii ni ardhi ya Wakenya na pia hii kampuni inamilikiwa na Wakenya, kwa sababu huyu Muhindi ambaye anaitwa Rai alikuwa amewasilisha kesi kotini kushtaki serikali ya William Samoei Ruto kutokana na ule mzozo ambao unaendelea kwa sasa hivi, ni nani hatimiliki wa ile kampuni. Na viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Amolo Odinga tayari wamesema ya kwamba rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto hajafanya jambo nzuri kwa kuamua kuwafurusha wale ambao wanamiliki ile kampuni. Na rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto siku ya leo amesema ya kwamba kuna wale ambao wanatetea huyu Rai na wenzake wakiongozwa na LSK ambayo ni ile Law Society of Kenya na pia viongozi wa Azimio la Umoja, na amewakashifu kwa sababu rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto yeye anaendelea kusisitiza ya kwamba ataendelea kutetea haki za Wakenya na kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawanyanyaswi na hawa investor ambao wanatoka nchi za nje. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kutokana na hayo matamshi ya rais wa William Samoei Ruto, kwa sababu sasa viongozi wa Azimio la Umoja wanamtaka rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto aweze kuomba msamaha kwa yale matamshi ambayo aliyasema kwa yule Muhindi ambaye anamiliki ile kampuni ambaye ni Rai. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.